Asante. Pigieni Ole Seret makofi.
Asante sana kwa majina, ninaitwa Alex Seret, nimetoka Narok North. Na mimi ningependa kusema haya katika jamii ya watu wa Narok North. Sisi ni watu very reproductive kwa mambo sana ya ukulima na hata zaidi kwa mambo ya hasa mambo ya ngano. Sisi ni wakulima wakubwa sana wa ngano na viazi. Sisi tungependa kusema tukiwa wana ODM. Mimi karibu niseekee ODM. Mimi ningependa kuambia dada yangu Gladys Wanga na ndugu yangu Junet, nafikiri ulikuja sehemu inaitwa Oljoro mkiwa na baba. Nakwambia ya kwamba uliona hata ulitaka kulala huko, lakini hatukukupea nafasi juu ya wakati. Ningependa kusema Narok County inataka factory ya ngano. Sisi ngano yetu inabebwa kwa magunia, inapelekwa kwa sehemu zingine, tunapeleka Molo, sijui Tanzania, sijui Uganda. Kwa nini sisi tusiuze ngano yetu kwa makilo? Mimi ningependa kukuomba, ukienda pale ukae na rais wetu, mwambie ya kwamba watu wa Narok bila factory onge wacha. Hakuna kura yetu. Kuna langu lingine, vijana wa Narok youth. Hakika ukiwaangalia wakitembea Narok, wamesoma, kuna university, kose zao zimekuwa kama bure tu. Wamasai wamekuwa marginalized, hasa youth. Youth hawatambuliki, na tunasikia kuna youth wanapewa kazi ya jeshi, Narok hakuna ni zi. Mimi ningependa kukuomba vijana wetu wapewe kazi. Wasipopewa vijana tusiende kwa kikundi kinacho kutudanganya sisi, hatuendi hapo. Lingine, sisi watu wa Narok pia tunafanya biashara sana ya kufuga ng'ombe. Kwa nini Narok isiweko meat commission? Sisi tuuze nyama zetu kwa makilo na nini?
Endo nkaik.
Kwa nini? President wameenda sasa wanne na huyu ni watano. Sisi tunabaki tu kama watoto yatima. Baba alingetusaidia sana. Wakati baba alituacha tulilia sana. Lakini kwa sababu baba ni wewe sasa Junet na Gladys Wanga, mkituangalia na macho moja, fungua macho kabisa, ujue Narok ni yenu. Jambo lingine langu ningependa kusema hivi. Narok, barabara zetu, ukiangalia hii barabara ya kutoka Narok Bomet kwenda mpaka ndio inalisha mpaka Kisumu mahali Gladys Wanga ametoka. Wewe unaona barabara yetu ni kama njia ya panya. Kwa nini yetu isikuwe expand, ipanuliwe, iwe super highway na ndio ina serve community zote za nchi? Kwa nini isipanuliwe yetu? Na ndio inaleta matunda inatoka huko sijui upande huu wa Kisii, mandizi na nini, barabara yetu iwe pana sana. Lingine langu, kwa sababu naona mheshimiwa ameniangalia na jicho la kuniambia muda unanipa kisogo.
Uko na dakika 2, harakisha.
Nashukuru. Lingine naona kama Narok North, ukiangalia barabara zetu, ukiambiwa zai mheshimiwa Junet siku ile ulikuja na ndege Oljoro, kama tungetembea leo, mimi nimekuja saa 10 Narok, nimekuja nikisukuma gari. Jamani, nitaishi kwa ODM nikisukuma magari kweli? Mimi siwezi, mimi siwezi. Mtu wa Narok lazima niwekewe barabara safi na niwe msafi vile Ledama ako msafi kwa ODM.
Endo nkaik. Very good.
Jambo lingine ningependa kuangalia, ukiona wamama, nikiona mheshimiwa pale amekaa mrembo sana na vifaa vya Kimasai. Wamama wetu wamekuwa marginalized, wamama wa Masai. Wamama wa Masai wamekaa tu, sijui wameona kama wanasema ati Masai ni mjinga. Mbona mnakuja kutafuta kura ya wajinga? Sisi sio wajinga. Sisi ni werevu. Wamama wa Masai wanatakiwa pia kutengenezewa factory ya shanga, wauze vifaa zao huko kwa factory yao. Wapatiwe pia hiyo jukumu, waingie ndani ya wamama. Sijaona mama nominated. Ni wachache sana, hakuna. Wanapewa kiti dhaifu dhaifu tu. Na pale nyumbani mama ndiye ananijali mimi. Singekuwa hapa kama si mama. Kwa hivyo wamama wetu wajaliwe na wapewe nguvu zaidi. La mwisho mimi nasema hivi, kuna pia wasichana wetu. Ukiangalia chama ikigawa hata nini, wakigawa vikao za wasichana nini, wakipewa mamlaka, wasichana wa Narok hawaonekani. Wamefichwa sana. Wameambiwa ati wapeane waolewe. Mbona asikuwe kama Gladys Wanga msichana wa Narok? Mbona wewe umetambulika kwa ODM? Ni kwa sababu wewe ulikuwa msichana mrembo na ulijirembesha kwa chama cha ODM. Hata wetu warembeshwe. Mimi ningependa kusema hayo.
Asante sana.
Basi ningesema yangu ndio huyu kingpin wangu. Ledama ndio mimi ndio Ledama. Mumshikilie asipate shida. Baba alimshikilia, kama si baba hatungekuwa naye. Asante sana mheshimiwa.
Ashe oleng. Asante sana. Sasa waheshimiwa, Ndugu yetu kutoka Narok North amezungumza. Nyinyi tumekuja kutoka Narok Town. Ile traffic ambayo imeingia Narok Town, there is a lot of creeping urbanization, lakini bado tuko na nini? Dilapidated road. Ile kitu ambayo amesema.